Akizungumza na ZBC, katibu wa kikundi cha Super Power Fitness Club Kifundi Ahmada Hilika katika viwanja vya Kilimani Plaza walipojumuika na vikundi mbalimbali kwa kufanya mazoezi, amesema kuwa kufanya mazoezi kunapelekea mwili kuwa imara na kuondokana na magonjwa ikiwemo sukari na presha.
Kila mtu anahitaji kufanya mazoezi. Mazoezi mtu halazimishwi, unajifanyia wenyewe. Hata serikali nayo inazungumzia mazoezi. Hata wewe mwenyewe unatakiwa ufanye mazoezi. Bila mazoezi huwezi kufanya chochote, kwa sababu mwili ndio mwili. Usingoje kufanyishwa mazoezi, fanya mazoezi kabla hujafanyishwa. Ukifanyishwa inakuwa mitihani, uletwe pwani wa kukuleta hayuko. Lakini kama unafanya mazoezi wewe mwenyewe ukianza mapema, basi hakuna atakuleta pwani.
Mwenyekiti wa kikundi cha Life Exercise Club kilichopo Migombani, Ali Sharif, ameiomba serikali kuvisaidia vikundi mbalimbali vya michezo kwa kuviimarisha zaidi.
Kwa kweli wito wetu kwa serikali ni kwamba kwanza hapa kufanyia mazoezi inakuwa ni mtihani mkubwa sana, ikiwemo maskuli hayo au viwanja. Kwa kweli tunalipia pesa ilikuwa nyingi sana, na watu kama unavyojua hali kidogo ni tete. Kwa hivyo tungeiomba serikali kwamba ikatufanyia angalau kuwa na viwanja maalum special indoor, viwanja vya ndani ili kupata kwenda kufanya mazoezi, kuwavutia jamii walio wengi zaidi.
Nao miongoni mwa wafanya mazoezi waliojumuika kutoka vikundi mbalimbali wamewashauri wananchi wengine kufika katika fukwe za Kilimani kwa kujumuika kufanya mazoezi kila siku.
Niwaombe sana watu wote wajitahidi, tuje tufanye mazoezi kwa maslahi yetu sisi wenyewe ili kuondoa magonjwa yale madogo madogo ambayo yasiyoweza kuambukiza.
Naomba nishauri kwa ambao wako majumbani waje wafanye mazoezi, waje angalau kutembelea huku bichi huku waone mazoezi yanavyokwenda na yanavyoendelea, watashawishika na wao kuja kufanya mazoezi.
Hamasishaji kwa wanawake kidogo ni mdogo, kwa hiyo inakuwa tuseme ni ndo mwanzo, lakini kidogo siku zinavyoenda tutazidi kuchanganya.
Kwa hakika mazoezi ni afya. Kwa hakika mazoezi huondosha maradhi mbali mbali ndani ya miili yetu. Ni vyema wewe pamoja na mimi tukawa na utamaduni wa kufanya mazoezi kila siku ili kujenga miili yetu. Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa fukwe za Kilimani Plaza, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, mimi ni jenzi nambari 7 mgongoni, Rahma Idrisa,